Sana Shabani Kwaka. Mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Arusha inadai zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa wafanyabiashara kubwa mkoani humo, ikiwa ni malimbikizo ya madeni kutoka mwaka 2014 hadi hivi sasa. Meneja msaidizi wa madeni kutoka TRA mkoa wa Arusha, Irene Hans, amesema kuwa wamekuwa wakiwaandikia barua wafanyabiashara hao na kukaa nao vikao vya kuwakumbusha kulipa bila mafanikio yoyote. Sechelela Kongora ameandaa taarifa zaidi.
Katika kuhakikisha wafanyabiashara wanalipa kodi wanazodaiwa, Mamlaka ya mapato nchini TRA mkoa wa Arusha imeendesha zoezi la kuwafungia wafanyabiashara wakubwa wenye malimbikizo ya kodi kwa muda mrefu ambao wamekuwa wakiikosesha serikali mapato. Meneja msaidizi wa madeni kutoka TRA mkoa wa Arusha, Irene Hans, amesema kuwa wadaiwa hao wapo zaidi ya 30.
Na madeni tangu mwaka 2014 kulikuwa kuna takriban bilioni 3.3 za Kitanzania. Tunao wengine walikuwa na madeni ya takriban bilioni 2.3. Tunao wengine ambao walikuwa na deni la milioni 546 na tulikuwa tuna mwingine wa bilioni 1.8. Tulikuwa tuna zoezi la hawa watu wanaitwa Moivaro Group of Companies ambao wanajishughulisha na mambo ya utalii. Ndani ya Moivaro tulikuwa na makampuni kama Acacia, tulikuwa na makampuni kama Tindiga, tulikuwa na makampuni kama Cresta Forest ambayo tulikuwa tuna takriban bilioni 3.3. Lakini pia tulikuwa tuna mtu ambaye anaitwa Arusha Aggregate. Arusha Aggregate ambaye anadili na mambo ya construction.
Hans amesema kuwa zoezi hilo limekuwa na mafanikio kwa kuwa baadhi ya wafanyabiashara wameshaanza kulipa madeni yao.
Mafanikio mazuri ambayo tunayaona katika zoezi hili la kufunga, kuna mdaiwa mmoja ambaye mara tu baada ya kufunga amekwenda kuweka benki kiwango cha shilingi milioni 500 za Kitanzania kati ya milioni 700. Kwa hiyo hii inatuonyesha kwamba ina tija.
Kwa upande wake, meneja msaidizi ukaguzi TRA mkoa wa Arusha, Alex Katundu, ametoa wito kwa wafanyabiashara mkoani humo kulipa kodi kwa wakati.
Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba na kuwasihi wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla wake kwamba walipe kodi zao kwa wakati, zile kodi ambao tumewakadiria na nyingine wamejikadiria wao wenyewe, ili kuepuka usumbufu ambao unaweza ukajitokeza.
TRA mkoa wa Arusha imesema kuwa zoezi la kuwafungia wafanyabiashara wenye malimbikizo ya kodi ni endelevu hadi hapo wafanyabiashara wote wanaodaiwa watakapolipa madeni yao. Sechelela Kongola, TBC Arusha.